Bana Kontawa, tumeiona tangazo, kazi ambayo sasa hivi ukiichungulia mtandaoni pale, haswa kwenye mtandao wa YouTube, utaona inafanya vizuri. Trending namba ngapi sasa hivi?
Iko namba 6.
Namba 6.
Yeah.
Namba 6.
Sio mchezo, namba 6 kwenye
Trending.
100 videos bora pale YouTube. Hii ni impact ya kuwepo Chinga Boy au tunasema ni mwendelezo wetu wa kawaida tu wa mabalaa yetu yale?
Hiyo kwa sababu ukiachana hivyo, for the record to me nishakanyaga kanyaga kote huko. Mwenyewe nishapiga miwe ikapiga mpaka namba 1. Yaani rekodi zangu tu ambazo mwenyewe naendelea tunazitengeneza na kuzivunja kwenye himaya yangu. Lakini nafikiri hiyo pia ni impact ya wananchi ambao wameamua kutusupport sisi vijana na kusupport muziki wetu. So love ya mashabiki wa Chinga na love ya mashabiki wangu imeungana, wanafanya huo muziki umekuwa sasa si hapo tu YouTube, kwenye digital platforms zingine zote, ukipita TikTok kwa sasa hivi challenge zote zina, sijui bibi yetu kama hajapiga yeye hadi muda huu hapa. Lakini kumbe siku nyingi sana basi. Lakini tayari unaona kabisa speed kidogo iko vizuri. So namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru sana mashabiki kwa
Wow.
Yeah.
sababu wao bila wao hakuna ujanja sisi.
Hakika.
Yeah.
Ikiwa kuna impact kama hiyo, basi hata msanii unapata moyo wa kufanya zaidi alafu kutoa vitu vingine kama hivyo.
Zaidi ya kweli kabisa.
Sasa Kontawa, ulianza na Harmonize kwenye Champion Remix, baadaye ikafuata Binadamu.
Yeah.
Champion Remix tukuona video, lakini Binadamu tumeiona na ni kali kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Nataka tufahamu hii combination ya kwako wewe pamoja na Harmonize, bondi yenu hii inajengwa na nini hii?
Mimi nafikiri ni love tu ambayo inatokea kwa watu. Unajua unajikuta tu tuna connect. Na nafikiri talent pia inaweza kumconvince mtu kuhisi kwamba huyu dogo naweza nikamsaidia au kijana naweza nikapiga naye kazi nikamsaidia, kwa sababu kuna watu wengi sana wanataka kufanya kazi na Harmonize. Ana mimi nimekaa naye hivi anasikiza collab za wasanii wengi tu ambao wamefanya nao, lakini hasitoki. Zina miaka zipo ndani. Lakini sisi tumefanya, tujachukua muda, tumeshoot, tumetoa. So it's a bless. Mimi namshukuru sana kwa sababu alionyesha love ya kweli. Amefanya vitu vingi, hadi video mimi sijatumia hata shilingi 100 kwenye chupa. Naelewa vizuri, ametia budget mpaka video tumeshoot. Mwisho siku wimbo umetoka on time kabisa. Ndio kama hivyo na muendelezo unaendelea. Nimekuja nimepiga kazi na kijana wake. Mpela mpela.
Hicho kismart cha Kontawa amesema hapa kuna wasanii wengi, kuna ngoma visikilizishwa. Kwa hiyo jamani, ambao mna nini? Mna collab na Harmonize alafu hazijatoka, Kontawa ashazisikia. Nataka nifahamu. Yes, Kontawa ashazisikia ni kwamba tu hazijatolewa mwenzangu.
Huyu mtata huyu.
Kismart cha Kontawa ni kikubwa sana.
Noma sana.
Umemwandikia, umewahi kumpa mashairi Harmonize katika ngoma zake ambazo zimetoka recently?
Hapana.
Sasa mashairi yako?
Hatujawahi kuwa na hiyo ya hivyo. Tunasikishana tu nyimbo. Mimi na yeye mara nyingi tukikutana, uzuri wake ni kwamba tukikutana yeye nashukuru Mwenyezi Mungu yeye anaamini kichwa changu.
Yes.
Yeye bila shaka mimi kuamini kichwa chake ni kitu cha kawaida, yani kwa sababu ashafanya vitu vingi. Kwa hiyo tutakaa tutaplayana track. Bwana hebu sikia hili bwana, sikia hili, sikia hili, sikia hili. Wa kuna goma nimerekodi jana, hebu lisikilize. Unasikiliza, bwana inoma hii, inoma. Kwa hiyo hivyo comments hapa na pale. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kipo. Na ndio ambacho inafanya mpaka kuna muda unaweza mkasikilizana track hii, track hii, track hii. Kwa hiyo ndio ambayo hata hadi kwenye kufanya wimbo ilikuwa ni hivyo. Mwanzo nilikuwa namtumia nyimbo, bwana hizi nyimbo ndio nitumia hili hapa fulani, hili noma hili. Itabidi tuliue hili. Si kwamba nataka tuliue, tukifika tunaanza kupiga story kwanza. Piga piga story. Mimi na mawe mengi. Mimi naweza kupiga mawe yangu kutoka Dar mpaka Mwanza simalizi na sibadilishi, napiga mimi tu yani na sirudii nyimbo.
Nakubali.
Sio vizuri.
Nakubali.
Na hiyo sio uongo hiyo.
Ndio.
Yaani mzigo wa kutosha.
Yaani mzigo wa kutosha. Kwa hiyo kinachotokea unajikuta kana basi busikiza na haya hapa mawe mengine.
Yeah.
Kwa mnavyosikiza kuna muda unamchanganya mtu. Unajikuta sasa mnabadilisha tena nyimbo tufanye hili sasa. Ndio kinachotokea. Kwa hiyo nafikiri love, talent pia inaweza kumconvince mtu kupata kuamini kwamba huyu kijana ana deserve kupata support. Lakini pia unajua ma fans wangu mimi ni hiyo street hiyo, huo mtaa ndo unajua Tawaboy ndo nani.
Yeah. Safi.
Nikiangalia title za ngoma zako naiona sanaa na natamani kujua namna ambavyo unafikiria kupata title. Kwa mfano title kama Dunga Mawe, Chegu, Shida, Mwalimu, Mbalamwezi, Tangazo.
Yeah. Shida.
Kwa namna ulivyo kijana mdogo kwenye game, nilitegemea zile swags kama ambavyo naziona kwa wengine, namna ambavyo title zao zinakaa. Lakini sasa nikiangalia za kwako kidogo zinanifanya nifikirie mara mbili. Kitu kama Dunga Mawe.
Imekuwaje kuwaje kabisa.
Umenielewa kitu tu Chegu, Shida, yani ina sound tofauti sana. Huwa unawaza nini? Inakuwaje? Why?
Nafikiri Nilipoanzaga tu kuimba mziki kwa hisia, niliachana na mambo ya swag na kila kitu. Yaani niliamua kufuata hisia yangu inaniambia kitu gani. Au nilipoanza kuimba vitu ambavyo pengine mimi navijua na naviona bila kubuni. Unajua zamani mimi nilikuwa nataka mziki na buni kwamba unajua hapa mimi nipige line fulani hivi na buni, yani kwamba unakuja na mashairi fulani mtu akusikia lakini haikuwa ni ya kubuni. Hayana uhalisia wa vitu vingi. Lakini nilipoanza tu kutengeneza mziki, mna kwa mfano mzuri mwepesi. Champion mimi ndio wimbo wangu wa kwanza wa kutoa, wa kuimba, wa kupiga zile melody mwanzo mwisho, ushaelewa vizuri. Lakini before ya hapo nilikuwa na hizo nyimbo ndani, nilikuwa siamini huo upande kama naweza nikatengeneza huo muziki na ukapendwa. Unaelewa vizuri? Muziki ambayo mimi nilikuwa naiamini ndio muziki ambayo mimi nilikuwa na buni. Yaani kwamba leo nikaamua tu hapa napiga chuma changu kinaitwa gitaa hapa. Unaelewa vizuri? Lakini gitaa ukilipeka kwenye jamii, yani kwamba ni vitu fulani kama umewaimbia tu watu fulani ambao magitaa peke yake, unaelewa?
Yes.
Lakini nilipopiga The Champion ndio wimbo ambao nilianza kuimba vitu ambavyo nahisi Mungu anaongea vitu ambavyo naviona navijua nishavipitia. From there nikasema sasa nitapita na vitu ambavyo mimi navijua. Kwa hiyo hata madunga mawe ni wana ambao wapo huko mtaani ambao unaona kabisa huyu sasa mwanangu fulani naondoka naye. Mwanangu fulani naondoka naye. Mimi nafikiri baada ya tangazo kuna dude inaitwa Sakanja hiyo.
Mama, sikia hiyo title, Sakanja.
Sakanja. Haya ndo nilikuwa nikiyasema sasa.
Ushaona kwa vitu kama hivyo ni ngumu mtu kwanza Sakanja ni nini? Lakini Sakanja ni mzee
Yeah.
Sakanja.
huyo, mzee Sakanja ashafanya vitu vingi sana vya miausho. Kwa hiyo lazima naye aje mjini.
Hatari.
Itakuwa mjukuu wake Mdunga Mawe.
Si ndio?
Watu wa ovyo.
Noma sana.
Kwa kweli ni nzuri, lakini pia kutoa title kama hizo ambazo zinafikirisha pia inapendeza. Kuna wakati Dula alifanya interview na Dulayo, kajaribu kutuambia namna ambavyo alikuwa anaandika mashairi yake na mistari kwamba anatoa kwenye kamusi, yani jinsi lilivyo neno la Kiswahili anaandika hivyo hivyo. Wewe sasa itakuwa ni kazi yako kutoa hayo matafsiri na vitu vingine kama hivyo. Nataka tufahamu kwa Kontawa iko vipi uandishi wake, na namna unatarajia kuchange ama iko vipi, kwa sababu hata na wewe unatufikirishaga. Ni wimbo wa mapenzi tangazo, lakini kuna mistari mapenzi ya wapi haya? Ya hapa Tanzania ama?
Kipindi ambacho watu waliniona mzigo, wewe ndo akanitunuku mzigo. Hatari kabisa.
Noma kabisa.
Mimi naweza nikasema mimi mashairi kwenye kuandika mimi siandiki mimi.
Okay.
Yaani kisema siandiki mimi inamaanisha kwamba yani sky tu nikawaza, ila nasikia tu vitu vinalia kichwani. Yaani kuna muda mimi naweza nikaandika mstari na nisijue maana yake. Lakini tu kichwani kwangu kwa sababu umeclick na umepenya hivyo, na hebu ngoja niandike hili neno nilitumie.
Yeah.
Alafu baadaye nikakaa peke yangu hivi ndio nikaanza kutafakari. Kumbe ilikuwa na maana 1 2 3.
Hiyo ndo talent sasa.
Ushaelewa? Kwa hiyo mimi kuna baadhi ya mistari yangu mingine hata kwenye nyimbo zangu ukianza kuni challenge kuniuliza ulikuwa unamaanisha nini, naanza kujiuliza kwani nilikuwa namaanisha nini? Ushaelewa vizuri? Lakini ulipokaa una make sense kwenye jamii na mtu akisikia anaelewa ambacho mimi, lakini mara nyingi nakuga si vitu ambavyo, na nisema ukweli, kuna muda mimi nakaa kabisa naona hivi mistari niliandika mimi.
Yes.
Yaani kwa sababu nakuwa sijisikii kitu chochote, yani kama sina talent ya kufanya kitu chochote. Kuna siku na kipindi kwa sina mood.
Oh, yeah.
Ndio maana kuna muda naweza nikarekodi, kuna muda sirekodi. Naweza nikakaa hata mwezi. Kwa mtu akanitumia nyimbo hii tuue, afu nikamzungusha, anaweza kahisi kama jamaa ananilingia, kumbe siko kwenye mood ya kutengeneza muziki kwa sababu sisikii vitu ambavyo mimi navisikiaga vinaanguka kwenye ubongo. Hiyo ndio ambacho mimi naweza nikasema. Yaani sina sehemu ambayo sema naenda nasoma nachukua mashairi nakuja na connect huko, sina hicho kitu.
Yeah. Na mimi namuelewa sana anachosema Kontawa kwa sababu ndo maana tunaita kipaji, kipawa, talent.
Yes.
Hiyo ni ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anakuruhusu kufanya ufanyalo kwa sababu ametia nguvu hapo. Na ndo maana sio rahisi kwa wengine kufanya.
Kufanya ya sure.
Kuna wakati mimi pia huwa napata idea kama anavyosema zinadondoka tu, ama kuna sauti unasikia na ukiizingatia ukaifanya lazima uone utofauti.
Tofauti ya
Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinakuja vyenyewe katika utendaji kazi tu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana, ukisikia mtu ana kipaji sio poa, sio poa.
Wacheni.
Kuna bwana mmoja anaitwa Meneja Kinoge
almaarufu Zungu.
almaarufu Zungu. Ni mtu ambaye unafanya naye kazi kwa karibu sana.
Ya sana.
Niliona amekupost akaandika the most expensive rapper in Tanzania. Sasa hii kidogo nikajaribu kufikiria kwa sababu huyu jamaa anamjua zaidi Kontawa. Kwa nini amempa hii title? Imekuwaje Kontawa ameongeza bei ya shows? Ama pengine demand yake imekuwa kubwa mtaani, Ama kwenye biashara anaitwa sana, inakuwaje yani mpaka anakuwa msanii ghali wa rap hapa Tanzania? Hem, tueleze.
Mimi nafikiri cha kwanza kabisa Ukiachana na kujikubali mimi mwenyewe kwenye kazi ambazo tunazifanya, kwa sababu usipojikubali utakuwa mpumbavu. Meneja yangu ana appreciate sana kitu ambacho mimi nakitengeneza au nakifanya. Na yeye ndio mtu ambaye ana siri zangu nyingi, anajua vitu vangu vingi. Kwa hiyo sometimes anaweza sikuwaza au sikujua pengine aliandika kwa sababu gani, lakini kuna vitu vingi pengine anaweza, I don't know, inabidi tukimpata yeye tumuulize vizuri, lakini inawezekana ikawa kuna kutokana na vitu ambavyo vinamilikiwa au kutokana na mambo ya manamba namba, kwa sababu mimi ukiongelea kwenye generation yangu mfano kwenye kupambana pambana kwenye kukiwasha, namba nimezibidiwa sana. Ushaelewa vizuri, yani nahangaika hangaika nazo. Kwa hiyo unaona kuna namna fulani kuna mtu anaweza kupata confidence ya kuongea hivyo. Japokuwa tu mimi mwenyewe yani
Na yeye naiona hiyo dashboard hiyo inavyosoma.
kuna muda akiliangalia dashboard pale namba
Si ndio?
Kwani Zungu yuko wapi? Watu patabu sisi hapa.
Kinoge. Bana mimi nitie kinoge bana.
Zungu yuko wapi bwana?
Pale hivi.
Kwenye rangi ya silver silver.
Silver itafute ilipo kaka. Vipi babu? Tuletee kinoge bana, itakuwa haina maana.
Ushaona bwana. Kwa hiyo unakuta uzuri ameshafika huyo.
Kinoge. Njoo kakaangu, emkaa hapo, nina swali moja tu kwa ajili yako. Maana nilikuwa najaribu kumuuliza Kontawa hili ili nipate mtazamo wake, lakini wewe haswa ndo muhusika. Ulimposti huyu bwana mkubwa ukatueleza kwamba huyu ndo expensive rapper hapa Tanzania. Nini kilipelekea wewe uzungumze maneno yale? Kwa sababu amesema unamfahamu sana, shows zimekuwa nyingi sana, ama ukichungulia ile dashboard pale ya digital platforms unaona kabisa noma kabisa. Au kwa nini ulimpa hiyo title?
Cha kwanza kiukweli kabisa sisi biashara yetu iko vizuri kabisa, kusema za ukweli. Hata kwenye shows namna ambavyo tuna msanii ana ile performance fee yake, endorsement, namna ambavyo tukikaa mezani tunavyo negotiate deals. Na ukiangalia kwa Tanzania, sio kwa ubaya, lakini rappers wengi kwa Tanzania hawana hiyo power ya kunegotiate deal, yani kumbishia client kwamba mimi nataka hivi, nataka kiasi hiki, lakini mimi nikiwa naenda mezani hiyo power ninayo kutokana na aina ya msanii ambaye nafanya naye kazi.
Na ni paa ambayo inapatikana kwenye lugha zote.
Of course.
Maana kuna wengine ukiona umewazidi tu kizaramu wanajifanya kama wamesahau na kurudisha huku. Umeelewa bana, katika ile staili zao, eh?
Kila pande umeona.
Nakuelewa mzee wangu.
Kwa hiyo sababu ambayo mimi inanifanya nakuwa proud kusema kwamba msanii wangu ndo expensive rapper ni kwa sababu hizo, umeona. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye numbers za digital kwa rappers ambao wako Tanzania, hauwezi kumtoa Kontawa top 3. Yani huwezi. Wewe fuatilia zile chati ambazo huwa zinatoka kila mwezi.
Yes.
Yani huwezi kumtoa Kontawa hapo. Umeona? Kwa hiyo na sababu nyingi sana za kusema hivyo, lakini pia mimi kama mfanyabiashara, moja kati ya kazi yangu ukiachana na kulinda, kusimamia biashara ya msanii, lakini mimi pia wajibu wangu ni kumfanyia marketing msanii.
Yeah.
Yani kumuuza, umeona, kwa sababu wewe unaweza ukawa una msanii ambaye ni mkubwa sana, lakini mimi naweza nikawa na msanii ambaye ni mdogo sana, lakini tukienda kwenye meza ya biashara una negotiate vipi?
Kumuuza.
Yani wewe unatengeneza unatumia lugha gani kwenye kunegotiate kwenye meza ya biashara? Lakini pia thamani ya msanii inatengenezwa kwenye kwenye kumfanyia hiyo marketing. Yani nisipoongea mimi atamuongelea nani? Yani mimi lazima niseme kwamba mimi msanii wangu noma.
Nakubali.
Yeah.
Maana
Mkatae mkubali. Yeye kashapiga mistari kama meneja.
nimekuelewa mwanangu. Shukrani sana bana.
Asante sana.
Oh yeah, Kontawa, hivi ukiulizwa sasa hivi utaje labda watu watatu ambao wamehusika katika mafanikio ya Kontawa haya mpaka anafanya Zungu pale apate kifua cha kutuambia kwamba wewe ni most expensive rapper right now. Watu watatu ambao wamesaidia katika safari yako ya muziki mpaka umefika hapa ni wakina nani ambao utawataja?
Watu watatu.
Yes.
Atakuwepo Zungu,
Yeah.
atakuwepo my brother Moko Biashara, alafu watatu zaidi watakuwepo mablaza zangu wa mtaani nilikokulia.
Yani wote kiujumla. My Street Brothers, kwa sababu walikuwa wanipeka sana nauli za kwenda studio.
Do, pole.
So I appreciate them kwa umoja.
Wakati unaenda kama ABA.
Yani kwenda kama ABA, wakina Blaza Mwita Malanya, wakina Alois, watu wote Tabata, yani Tabata kiufupi.
Hatari hiyo.
Yeah.
Walikuwa begani.
Sana.
Hivi una ngoma yote ulisha kutumia vile vionjo vya mdundo wa taifa?
Mdundo wa Taifa.
Au ni kitu kipya hichi tunazungumza?
Mdundo wa Taifa si
Inawezekana hata taarifa huna, sio mbaya. Meneja, hujamwambia msanii kuhusu mdundo wa taifa?
Toka mwaka juzi.
Mbona tangu basi
Ile ya Basata.
zile samples zile ambazo zimetengenezwa zile.
sasa sample zilitolewa zile.
Kiukweli naweza nisiwe mnafiki au muongo, nikajipamba pamba sana.
Bado.
Sina. Labda producer hawa nikimwachia kazi pengine ndo anajua analolifanya, lakini nisiwe hivyo, yani najua sina.
Basi hilo swala lipo na watozi kwa maana producers wamepewa hivyo.
Sawa sawa, inabidi tupate sound yetu.
Bidi tutengeneze sound yetu kwa hiyo.
Lakini swala pia la sound yetu hili debate yake kubwa kweli kweli. Debate kama vile elimu na pesa, kipi bora debate hii?
Hatari.
Kwa mtu, lakini nafikiri kwa akili yangu ndogo ambacho nakiwaza, ambacho mimi nimekiona, katika watu wana power sana ya kubadilisha muziki na kuleta muziki mpya ni wale jamaa pale.
DJs.
I don't know, mimi nawaza tofauti, lakini mimi wale mimi ndo nawaona. Yaani wana uwezo wa kutuletea muziki mpya kwa namna moja ama nyingine. Sijui wanafanyaje fanyaje, watafanyaje fanyaje, lakini sijui. Nafikiri hata South Africa ma DJ ni mastaa sana. Na ndio watu ambao leo wanatuletea piano likiwa na mfumo huu, kesho wanatubatilishia, wanatupigia kwa namna fulani kutokana na wanavyosikia. Lakini ukiachana hiyo pia, mfano halisi wa hapa hapa tu kwenye nchi yetu, muziki ambao umebadilishwa na ma DJ kutokea sehemu fulani kuja ikapatikana sound mpya ambayo haikuwepo, ni taarabu kuwa singeli. Hakuna producer alikuja akapigaga singeli tu from nowhere akaanza kupiga muziki wa singeli. Ma DJ ndio alianzaga. Yaani wale walikuwa wanapiga taarabu, baadaye wao ndio wakapataga mbona hii ukipichi ni kila kitu.
Kwa wanaikimbiza, wanaiongeza spidi.
Sasa hivi singeli ni muziki mpya na unafanya vizuri. Kwa hiyo tukiwa tunapiga piga hizi sample, nafikiri tuwafikirie pia na ma DJ kwenye hiyo engo kwamba na wenyewe bwana tunahitaji mchango wenu kuona tutengenezaje sound mpya au kutuletea muziki mpya.
Nakubali. Nakubali.
List ya 5 rappers wako kwa muda wa sasa hivi Tanzania.
Kitu gani?
List ya 5 rappers ambao ni best rappers sasa hivi.
Titi.
Ndio mpita taka.
Okay, wa sasa hivi au all the time?
Sasa hivi.
Katika vijana ambao wanakiwasha sasa hivi.
Hawa we.
Okay. Katika vijana ambao wanakiwasha sasa hivi, vijana wako wengi sana.
Au tusiweke kawa ngumu kidogo. Wewe tupe rappers wakali wa kwako wewe watano, kama ni wa zamani wa sasa, lakini hao ni watano ambao mimi najifunza kwao, nasikiliza na wapenda hivyo yani.
Napenda sasa. Sasa hapa ubaya wa hili swali kwangu mimi lina majibu yake kidogo yamekuwa tofauti.
Aha.
Kwa sababu moja. Mimi kwangu kabisa hakunaga baya. Mimi hata msanii aje hapa anaimba vibaya kweli yani, mimi siangalii ubaya wake. Nachoangalia kwenye ubaya wake kuna kitu gani kizuri. Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi mmoja wa watu ambaye sijawahi kukaa kumponda mtu yani. Yule jamaa hajui, unajua zile. Nabaki tukaangalia huyu kwa talent yake ana kitu fulani lakini umeelewa hiyo kitu ndio hiyo jicho langu mara nyingi naangalia. Sasa ukija kwenye kutaja listi, wakali wanajulikana, lakini inaniwia vigumu sana kupiga maanili kwa sababu moja. Mfano nakupa, mimi nasikiliza watu wengi tofauti ambao kama nilivyokuambia kwa sababu ya kuangalia vitu vizuri kwenye hao watu. Ndio maana naweza kusikiliza mtu yoyote. Na ni kwa sababu kwamba ukimsikiliza mfano FA au ukimsikiliza FDQ ni watu wawili tofauti, lakini Mwenyezi Mungu alishusha talent mbili tofauti. Yaani maana yake kuna kitu na FDQ ana uwezo ambao anaufanya ambao FA haufanyi, lakini FA ana uwezo ambao anaufanya FDQ haufanyi.
Nafahamu.
Sasa mimi kwenye maisha yangu waga mara nyingi kazi yangu ni kuchukua tu vile vitu ambavyo huyu ubora wake ni upi, ndo nahangaika na ubora wake na huyu ubora wake na kwa hiyo mimi nasikilizaga, yani ukiona tu unachana na kusikiliza.
Kazunguka. Kama ni hapo tu umezunguka.
Ukichana tu.
Una nini?
Ukichana tu na kusikiliza. So mimi nachoangalia ni kitu bora kutoka kwako wewe, ndio mimi naondoka nacho.
Okay.
Kwa sababu mara nyingi nasikiliza ili nijifunze, nitengeneze cha kwangu. Kwa hiyo mara nyingi nitasikiliza ili nitengeneze cha kwangu. Kwa hiyo nachoangalia mimi ni kitu kizuri. Je, huyu kitu chake kizuri ni kitu kipi? Mimi hicho ndo naishi nacho.
Unaweza kufanya collab na msanii wa hip hop mkali ambaye si mzuri kwenye kuchana, lakini ni mbaya kwenye kuchana, lakini uzuri wake upo kwenye content.
Ya naweza nimefanya na kuna vijana tofauti tofauti wanangu.
Ambao sio wachanaji wakali lakini tu content.
Ni mchana, wewe sasa ni mchanaji mkali.
Mimi nazungumzia wale sio wakali sasa.
Ambaye sio wakali wale.
Ila content, ila kwenye ubovu wake wa kuchana kuna uzuri wa content.
Ana content na huwa naye. Lakini sasa ndo namzaba ve.
Nani kwa mfano? Harmorapa.
Sasa Moraba ana kitu pia ukitulia vizuri. Unaona huyo anatafuta nini? Lakini ukitulia vizuri kuna kitu anacho.
Utagundua.
Kuna kitu.
Yaani kitu.
Haya ndio yale ya kusema nzi angetulia kwa serious kidogo angetengeneza sana.
Kidogo tu.
Ndio hayo. Ba tulisikia tangazo ama ba lisikilize tangazo ili hapa la Kontawa yuko na mwanae Ibra kwenye The Throne ya Crown FM.
Kabisa.
Oh yeah. Mwambiaga Zungu nikamwambia siku wakija wakakubali mziki huo upande wa pili basi.
Wameumia.
Na unaweza.
Kwa sababu mi naweza nikarekodi nyimbo hata 3 au 4 kwa siku za melodies.
Za kuimba. Okay.
Ushauri vizuri? Yaani ambayo ikawa tu kitu ambacho hivyo na so kitu ambacho nakifanya tu sasa hivi kikubwa ni na mwalimu, unajua na mwalimu wangu naendelea kupiga blush vizuri. So watu wategemee kwamba miaka inavyozidi kwenda ni watu wanazidi kuwa wabaya.
Vocal coach ambaye anahakikisha mambo yanakaa sawa.
Vocal coach hiyo kabisa na hakikisha kabisa inakuwa, kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa ni na rap moja kwa moja.
Yeah.
Watu wa kuimba nilikuwa nisumbua sana kupiga chorus zangu. Kikweli wamenisumbua sana. Sasa ikafika hatua na kwa baba zangu mko biashara kila nikimba bwana verse mbili hizi hapa bado mtu akupiga chorus katikati hapa tunazurura sana. Nikaanza kuingia Tabata shule pale, piga sana makelele. Nenda sana Coco Beach, piga sana makelele. Nikasema sasa hizi chorus na kuna ziua mwenyewe. Kwa hiyo tukaenda, lakini sasa uzuri mimi napendaga sababu vitu vizuri navijua. Kwa hiyo nilichelewa kuanza kujiamini au kukubali ninachokifanya kwa sababu kuna watu nilikuwa naona wakali, kwa nataka niwe kama wao. Kwa hiyo kumbe nishafika level fulani ambayo naweza nikadeliver kitu kwa upande huo na kikapendwa. Nilikuwa sijui hicho kitu. So naona sasa hivi ninachokitoa kile watu wakifurahia wakakipenda na deliver, lakini still bado naendelea kujifunza.
Jifunze zaidi.
Haya, bana Kontawa alikuwa ametuletea tangazo na bila shaka kazi umeisikiliza bana, shukran sana. Lakini kabla hujaondoka, tuna msiba wa Domoka Mandojo, kumradhi.
Yeah. Yeah. Mandojo. Yeah.
Mandojo amefariki na hivi ninavyozungumza palikuwa na shughuli pale Dodoma ya kuaga mwili wake, watafanya maziko huko
Yeah.
Manyoni Singida.
Manyoni.
Okay.
Sasa nachotaka kuuliza hapa ni kuhusu kama wewe ni artist sasa hivi una miziki yako digital platforms mbalimbali na umekiri hapa zile numbers zinakupa furaha sana. Una mpango maalum baada ya kuondoka kwako, nani anarithi hizo numbers ambazo zinaendelea huko?
Swali zuri sana limekaa kimkakati. Cha kwanza kabisa ambacho naweza nikasema niko very smart. Unajua mimi nagombanaga hadi na wazungu, kuna muda nagombanaga yani IT wangu kuna muda akajikuta kuna akajichanganya tu, nikamwambia wewe unazingua. Kwa sababu mimi muda wote yani yeye kipindi nafaka zake muda wote niko naye huku napekua kwa sababu pia ni mtundu kwenye hivyo vitu. Siko deep sana, lakini yani vitu ambavyo vile ambavyo kuna watu hawavielewi kabisa, mimi naelewa kabisa hichi kinaenda 1 2 3 hapa na 5 hapa kuna hapa mchele usomi, hapa mchele unasoma, hapa unanidanganya, hapa hii ni hivi. Kwa hiyo kwenye hiyo engo najitahidi sana kwa smart kutengeneza misingi ambayo itanifanya baadaye nisijutie kuhusu kuanza kulalamika kusema muziki wangu hivi, muziki wangu vile. So nafikiri kuna step itafika na wakati utafika wa kutengeneza hiyo namna wanasema nini? Mirasi hiyo, si ndio?
Kama mirathi
Kwamba
wanaita kitaalam?
Next of kin.
Yes.
okay, next of
Next of kin.
Of kin.
kin, sio king, kin.
Yes. Kin.
Kin.
Sasa nitamweka huyo, lazima atakuwepo.
Yeah.
Si mtoto.
Lakini si mtoto.
Anatakiwa awe yani mtu ambaye ataweza kutoa taarifa zako wewe ikiwa lolote litakupata.
Sasa ngoja nguze swali moja. Kama si mtoto, maana yake mnataka wasanii tudagi mapema
Mtoto no. Nafikiri hapa mjaelewana. Labda utoto ni kwa maana ya chini ya umri fulani ambaye atashindwa kuna nini.
chini ya umri fulani. Yani actually inatakiwa patikane mtu ambaye anauelewa na
Yes.
Yes.
okay, hapo tuko.
Anaweza kutoa taarifa zako kuanzia A to Z. Kontawa ni nani?
Kwa hilo muhimu bwana, inabidi ulifanyie kazi rafiki yangu.
Ya hiyo muhimu kweli. Nafikiri kwa wakati huo, kwa sababu mimi bado na safari ndefu ya kukiwasha na kiukweli ninasema bado na matamanio makubwa mengi.
Yeah.
Kwa hiyo na imani vitu vingi vitakuwa vikubwa. Kwa hiyo sasa
Au ndo unaamini na wewe ni uchuro kuanza kuandaa vitu kama hivyo?
hiyo si uchuro. Mimi naamini pia kwenye hayo mambo kwa sababu hii sehemu sio ya kwetu. Unajua?
Definitely.
Kivyovyote vile utake usitake, lazima tu utadagi yani.
Muda utafika.
Yani kwamba utupodagi tu utadagi yani. Na kipindi unadagi ni kwamba kuna watu wanaenda club hiyo siku, kuna watu wengine sio wanapika mchele, wanakula
Yeah.
Mbona kama ngoma hiyo?
wali. Unaelewa vizuri. Hiyo siku wewe siku unadagi, kuna watu ndio muda huo yani ndio wamepata bebe mpya. Yani kuna meeting mpya, kuna dating mpya, siku unadagi.
Watu wako excited na maisha yao, hata hawakuelewi.
Yani watu hawaelewi, hawana time yani. Kwa hiyo huko tena vilio ushaelewa vizuri.
Huku tena vilio.
Kwa hiyo hiyo nyakati ipo na hivyo.
Noma sana.
Kwa hiyo lakini hiyo elimu pia ni swala tu la kujitambua na kuelewa kwamba lazima uweke hiyo mikakati.
Hakika. Kwa sababu tunasikia huko wenzetu mtu amefariki miaka mingi lakini familia mpaka leo
Mpaka leo inaye kabisa.
Right, wanazipata, yeah.
inaokota. Mbona? Shukran sana bwana Kontawa.
Bwana, shukran pia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.